Haleluya! Fanya namna hii, sema nainuka. Namna hii, namna hii, twende chini hivi, namna hii, sema nainuka kwenda juu, moja kwa moja, na naenda kuwainua wengine huku, nawainua, nawainua, nawainua waende juu. Hebu twende tena, wainue. Hebu inua watu, inua watu, sema na wainua wasimame kwa jina la Yesu. Nafufua nyama zao, nafufua mifupa yao, nafufua imani zao, nafufua roho zao, nafufua uchumi wao, wainue. Yes, sema nainua wagonjwa. Hujalala chini, hujaenda na unainua wagonjwa wote waliolala, wote walioshindwa kuinuka, na kamata miili yao na wapapasa kitandani kwenye madripu yao, na wainua kwa nguvu kwa jina la Yesu. Sikiliza, na kwenda nyumbani kwenu, tunainua mtu ambaye humjui, amefia kwenye pombe. Unaniona hapa, haujui tunazungumza nini. Ukija kuelewa, kanisa lote linachanganyikiwa, kwa sababu kuna kazi tunaifanya leo, tuna kazi maalum. Sema, Mungu nipe kibali, Mungu nipe kibali ya kuwasaidia hawa, nipe kibali mahali popote, nipe uwezo wa kuwasaidia kiroho na kimwili. Baba, unavyo vyote wewe. Oh, hujasema unavyo vyote wewe vya kumsaidia mtu huyu. Sema namuinua, hata kama haelewi, lazima asimame. Sema yule aliyepoza alivyokutana na Yesu alikuwa anauliza, nitumbukize kwenye maji haya, lakini Yesu alimwambia, niangalie mimi, usiangalie maji. Niamini mimi, usiamini maji. Sasa namshika kwa imani. Yule alijitwika godoro akaenda zake, na huyo wa kwangu atajitwika godoro aende zake, hata akiwa mzee, hata akiwa kijana, hata akiwa mtoto, lazima apone. Twende tumuinue sasa. Utakapomwinua kweli utashangaa. Mkamate, kamata miguu yake kwa imani, kwa imani, kwa imani. Yes, patakucha leo. Wow. Yes, come out. Angalia, unatoa pepo la mauti ndani yake, unatoa pepo la mauti ndani yake. Robo shaba. Yes, yes, yes. Kuna kitu unakishughulikia. Angalia, mwingine ameinua ndoa yake, mwingine ameinua ndoa iliyokufa, ameinua ndoa iliyochakaa, iliyopigwa na kutu. Come out. Angalia, mwingine ameinua watoto wake wote ambao walikuwa mazezeta. Angalia, mwingine ameinua watoto wake wote chini waliokuwa hawaelewi. Mwingine ameinua mume ambaye alikuwa amekwisha kwisha kwisha kwisha, ameinua. Yes, yes. Nguvu za giza zote zilizolala kitandani, nguvu za giza zote. Sauti yangu ni sauti ya moto, na kiti ulichosimama nacho kina mamlaka ya kufanya kila everything kibovu. Angalia, ninainua wachumba wako wote waliokukataa. Ninainua mume wako, ninainua mke wako. I command. Angalia, kuna mtu hamuelewani, ninamuinua, ninamuinua kwa njia ya ajabu. Ninainua duka lako lililopigwa radi. Angalia, duka lako limepigwa radi, halina kitu. Ninainua kweli. Yes. Ninainua mikono yako iliyochakaa. Yes.
Ewe Lucifer, come out kwenye hilo duka. Toka nje, jisalimishe. Kwa nini umemzuia miaka yote? Toka nje, toka nje ya duka, toka nje ya hicho kibanda. Angalia, nashika mtu, nashika mtu, toka nje. Umezuia fahamu zake zisione. In the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Toka kila mahali ulikojificha, toka kila mahali. Umezuia kibanda chake, umezuia mashamba yake, umezuia viwanja, umezuia nyumba, umezuia kila kitu. Toka huko ndani. Ninamuita huyo Lucifer, ninamuita huyo Lucifer. Hey Mike, come out. Angalia vurugu unazozipata. I command in the name of Jesus. Riko Saya, toka nje hicho kiwanda, toka nje hiyo au hiyo kamati iliyovuruga. Angalia, watu wamekukataa kwenye kamati yao, wamekukataa ghafla kwenye kikundi. Njoo wewe uliyevuruga, njoo, njoo. Ghafla ulikuwa unajenga nyumba, kuna kitu kimekaa juu ya nyumba, kuna kitu kimekaa kwenye tofali, kuna kitu kimekaa juu ya pesa zako, na unaniangalia, unaniwatch sasa hivi, unaniwatch sasa hivi. Ninaongea na nyumba yako, ninaongea na mtu anayeamini. Ghafla vitu vyako vimevurugika, ghafla vitu vyako vimevurugika, vitu vyako vimevurugika. In the name of Jesus. Angalia, magonjwa yameingia nyumbani, hasara zimeingia za ajabu, na unaniona, hasara zimeingia za ajabu, hasara zimeingia za ajabu. In the name of Jesus. Ripa rekeyanda. Angalia, umekosa kibali, umekosa kibali kila mahali, na unaniangalia, umekosa kibali. Ni saa ya kupata kibali, ni saa ya kupata kibali. Ninaita kibali kwenye familia, ninaita kibali kwenye familia. Ninavuruga, ninavuruga madawa yote, ninavuruga madawa yote, ninavuruga madawa yote. Umekosa kibali kwa mume wako, umekosa kibali kwa mke wako. Ninakuita, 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 ninakuita Lucifer, ninakuita Lucifer, come out, come out, come out. Umekosa kibali kazini, ninakuona umekosa kibali mpaka kwa mwalimu wako, umekosa kibali mpaka kwa wafanyakazi wenzako. Come out, come out in the name of Jesus. Pakayanda boko sharerebo rikayanda. Yes, umekosa kibali. In the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Ninavuruga kila aina ya misukule inayosimama mlangoni ili usiamini. Kuna aina ya kivuli. Wacha niongee kidogo. Kuna kivuli kinakusimamia lakini unafeli kila siku. Kuna kivuli kinakuhakikishia eti wewe ni mtu mzima, kumbe umeshaathirika, umeshaathirika. Kuna kivuli kinasimama mbele ya maisha yako, mbele ya maisha yako, imeziba nyota yako, imeziba kibali chako. I command watu wote waliokosa kibali, naongea na nyinyi mliosimama, watu wote waliokosa kibali, umekosa kibali, nashika miguu yako, nashika miguu yako, hakuna kukimbia. Watu wote waliokosa kibali ndani ya ofisi, umekosa kibali, umekosa kibali. Nimesema hatuangaliani na mapepo yaliyo mbele yako. Hatuwezi kuangaliana leo kanisani, hatuangaliani. Nimesema hivi, hatuangaliani na mapepo leo yaliyokaa mbele yako, yanakudanganya wewe ni mtu halisi, kumbe wewe siye. Hatuangaliani na mapepo. Kama una shida ya kupata kazi, kama una shida kwenye ndoa, kuna kitu kimesimama mbele yako. Kama una shida, pesa zinayoyoma kwenye mikono yako. Yep. Hokokokopapapapa. Ikapayanda papapapa shape. Rika papapapapa. Watu wote waliosimama, watu wote waliosimama, mikono juu, mikono juu, Mikono yako yote juu, yote. Ninagusa huyo Lusifa aliyekaa mbele yako, aliyekaa mbele yako, ninaamuru asivumilie leo anachokifanya. Ninaamuru asivumilie leo, ninaamuru asivumilie leo. Riba yanda paka raba saya, the name of Jesus. Naamuru asivumilie kinachokutesa. Hebu sema kinachonitesa leo kisivumilie. Yeah. Leo kisivumilie in the name of Jesus. Haujasema kwa jina la Yesu, haujasema. Uwezi ukasema kwa jina la Yesu ukawa kawaida hivyo. Kinachokusumbua, kilichokaa giza, angalia watoto wape wanapita kwenye giza, watoto wanapita kwenye lindi la ufahamu, hawana ufahamu. Roho Mtakatifu ananiambia ni wewe hauamini, ni wewe hauamini. Unapita kwenye uchumi wa shida, uchumi wa shida, kila ukifanya kazi inaharibika. Ewe giza, ewe giza, ewe giza, achia watu hawa, achia watu hawa, achia watu hawa, sio watu wako. Achia kazi yake, achia kazi yake, achia kazi yake, achia fahamu zake, achia watoto wake. Angalia mtu anateseka na watoto, achia biashara yake, achia marafiki wenye faida, achia marafiki wenye faida, achia marafiki, achia watoto kwenye pombe. Toa watoto kwenye pombe, toa watoto kwenye pombe, toa watoto kwenye pombe. Come out, come out. Toa watoto kwenye uhuni, toa watoto kwenye umalaya, toa watoto kwenye umalaya. Watoto wako ni malkia, watoto wako ni wafalme, watoto wako ni watu wa maana. Toa watoto kwenye ajali. Yes, toa watoto kwenye ajali, ajali mbaya. Hebu sema ajali mbaya, ajali mbaya. Umeweka giza, jisalimishe. Sema roho za kusitasita, roho za giza, achia familia yangu. Haujasema achia familia yangu. Yarabashababao shaba, achia pesa zangu, achia kibali. Sema achia kibali. Sema leo lazima uachie kibali changu, lazima uachie kibali. Achia kibali kwa mtoto wangu, achia aende nje, achia apate relationship, achia apate wafadhili. Unaniangalia lakini haufanyi kitu, unafikiri kwamba Yesu atakusukuma. Ni wewe utaamua. Sema achia miguu yangu, achia miguu yangu, achia, ondoa giza lako kwenye familia yangu, ondoa giza lako, ondoa matumaini ya uongo, ondoa matumaini ya uongo. Sema achia macho yangu yaone, yaone kesho yangu, sio leo tu, leo sio leo tu. Sema nataka kesho yangu, nataka kesho ya wajukuu, nataka kesho ya vitukuu. Sema come out, toka kwenye macho yangu, achia kibali changu. Sikiliza, geukia, mgeukie mwenzako, nyinyi mliosimama, shika mikono yake yote miwili, shika mikono yake, hebu fanya, mwambie, shika mikono yake yote miwili, sema wewe sio pepo, lakini hapa leo lazima nifunguliwe. Sema achia kibali changu Lusifa. Mtakaposhikana kama una imani, utashangaa watu wanapata tabu, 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 tabu. Yes, kama una imani lazima iachie. Tingisha, angalia mambo, angalia mambo yanayotokea, angalia.